Unaingia kwa chumba cha mume wangu? Unajua hapa mimi niko mimi na mume wangu. Akinikuta hapa je?
Chimami, mimi nimeshindwa kuvumilia. Naomba unipe angalau hata kidogo tu, kidogo tu.
Ah ah, sitaki.
Halo. Bamonga. Ah. Kweli ndugu yangu, sema da, hapa nilikuwa natoka hapa na hasira hapa, nifika njiani hapo. Kichwa kinanigonga kishenzi yani. Kwamba bwana rudi nyumbani hapa, je kupumzika kwanza. Nilikuwa nakuja naye Sira jobu fresh. Njiani hapo ndo kichwa kimenizingua. Ah, asante. Kwa fresh nitaingia kesho.
Mume wangu.
Lakini kichwa kinaniuma.
Ah, pumzika basi hapo. Yaani mume wangu, nimemisi kwenda kutembea, ni kama bichi hivi, yaani sehemu nzuri nzuri, kale chipsi chipsi, twende basi.
Si unajua mke wangu, hali yangu bado haijakaa sawa, nimepata tu kidogo afadhali.
Vipi, kwa hiyo afadhali uliopata unaenda kazini au?
Ah, kwa kwenda kazini bado. Takaa kama siku mbili tatu hivi, tapokuwa sawa ndo taenda kazini.
Basi ngoja nikamishamisha kitanda huko, nitoe kule dirishani, upepo umezidi kuwa mwingi.
Sawa.
Nihamishe huku ukutani.
Sawa, haina shida mke wangu.
Tena basi hata huko juu tukanunua hata matunda matunda huko juisi.
Ah, si unajua una kazi ndani hapa. Hujamaliza kazi yako? Wewe kamalize kazi yako, ukimaliza kazi yako tunatoka tunaenda kutembea.
Oya oya, cheza mitaa. Hii ndo ofisi yangu, barabara ndo kijiwe, na pambana na jua, mvua isinikute njiani. Boda boda mjini, boda boda mjini, hapa ndo home, boda boda mjini, msoto kila siku, boda boda mjini, lakini ndiyo pesa, boda boda mjini.
Boda boda malaya, boda boda malaya, boda boda malaya.
Ona sasa we kaka, yaani hadi nimechoka hadi akili. Umesababishia matatizo makubwa tu. Unategemea mume wangu akijua nitakuwa mgeni wa nani mimi? Atakayenipokea nani kwenye hili janga ulonisababishia mimi? Eh? Mimi hadi nachoka kiamu. Sijui nifanyeje.
Chimamu, huu sio muda wa kulaumiana. Tudiscuss tunafanyaje na mimi natokaje humu ndani.
Sasa hapa mimi nilichomuongopea mume wangu. Nakuja kufanya usafi humu ndani, kuweka mazingira vizuri, niamshe kitanda, kila kitu. Ili mradi tu tuende tukatembea huko juu. Tuache mlango wazi uweze kutoka. Na tukiondoka tu naomba utoke, utoke we kaka, utoke. Wewe unapenda kuniletea matatizo wewe. Ah.
Boda boda malaya, boda boda malaya, boda boda malaya. Kaeni chini leo naambia, nimechoka mnanifuatilia, historia yangu nawahadithia, kwanza mimi ni malaya, umalaya kanifundisha mama yangu, naye kalisishwa na bibi yangu na
Mke wangu, peleka vizuri, umependeza. Ila mbona umetumia muda mwingi sana mke wangu?
Ya, si unajua tena habari ya kuhangaisha hangaisha hapa, kupangua pangua.
Ila mke wangu, nimekaa pale nje, naona kichwa kinazidi kuniuma.
Eh, halo.
Eh, halo.
Vipi ndugu yangu? Eh, shi wapi hiyo?
Eh, mimi sasa niko kijiweni hapa.
Ah, sasa nakuwa na shida ya bodaboda hapo, kuna sehemu nataka niwahi mara moja.
Sema sasa hivi mimi bodaboda sina. Labda nikupe namba ya rafiki yangu mmoja anaitwa Kalinyo hapo, wasiliane naye.
Oh, nitumie basi fast hapa maana nataka niwahi.
Poa basi nakutumia sasa hivi hapo.
Ah, poa.
Oya oya, cheza mitaa. Hii ndo ofisi yangu, barabara ndo kijiwe, na pambana na jua, mvua isinikute njiani. Boda boda mjini, boda boda mjini, hapa ndo home, boda boda mjini, msoto kila siku, boda boda mjini, lakini ndiyo pesa, boda boda mjini.
Eh, fresh nishaona, ngoja nimpigie basi.
Poa poa, ndio hapo wasiliana naye tu, hana shida huyo.
Nini tena? Au tuende hospitali?
Da. Mtu wenyewe mbona apokee tena na mimi nitaka fast au? Ngoja jaribu tena. Watoto wa siku hizi hao.